Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 17, 2024, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mikopo halmashauri sasa kuja kivingine. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Nipashe ukurasa wa pili. Mikopo halmashauri sasa kuja kivingine, kuanza na majaribio mamlaka 10, kamati hadi vijijini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hiyo ni mikopo halmashauri sasa kuja kivingine. Lakini manunguniko ya malipo lawama ubomoaji nyumba bonde la Msimbazi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Manunguniko ya malipo lawama ubomoaji nyumba bonde la Msimbazi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu, na habari picha ikionyesha ubomoaji wa nyumba mbalimbali katika bonde ya mto Msimbazi. Lakini manunguniko yaibuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Serikali yasikia kilio cha wafanyakazi kikokotoo. Hiyo ni habari ya kikokotoo. Serikali yasikia kilio cha wafanyakazi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie sasa ukurasa wa nyuma kwenye michezo. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Mzize atamani kuifunga Simba. Huyo ni Mzize atamani kuifunga Simba. Lakini Benchikha awachambua washambuliaji ligi kuu. Benchikha awachambua washambuliaji ligi kuu. Lakini asikitika huku akiongoza Simba kambini Zanzibar, asema tatizo hilo. Huyo ni Benchikha awachambua washambuliaji ligi kuu, asikitika huku akiongoza Simba kambini Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa kuna habari inayosema ni usiku wa Ulaya, ikionyeshwa ni Bayern Munich, Arsenal, Man City pamoja na Arsenal. Hiyo ni Real Madrid. Hiyo ni usiku wa Ulaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Bayern yamtaka Zidane. Huyo ni Bayern Munich wamtaka Zidane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema vipaumbele 7 vya TAMISEMI shilingi trilioni 10. Vipaumbele 7 TAMISEMI shilingi trilioni 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele. Lakini ikibidi uchaguzi usogezwe mbele ili tupate katiba. Huyo ni Ashimrungwe Sipunda asema ikibidi uchaguzi usogezwe mbele ili tupate katiba. Lakini uchaguzi wa kanda Chadema. Uchaguzi wa kanda Chadema Msigwa Sugu mnyukano. Huo uchaguzi wa kanda Chadema Msigwa na Sugu mnyukano mkali. Makada wanawake Mbeya wamchukulia fomu Msigwa, wakodisha Costa kumpelekea hadi Iringa, mwenyewe afunguka akiweka msimamo, Sugu avuta pumzi. Hiyo ni habari mnyukano ndani ya Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Kinana viongozi CCM msiwakejeli watendaji serikalini. Kinana asema viongozi CCM msiwakejeli watendaji serikalini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mambo aliyobaini CAG sekta ya afya, bodi ya mikopo hatarini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema Watanzania na manufaa ya muungano. Watanzania na manufaa ya muungano. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwananchi. Heka heka Zanzibar, petroli ikikosekana shughuli zinazosimama. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi sasa, tuangazie ndani ya gazeti lako la Raia Mwema, na lenyewe linaanza kwenye kurasa za mbele, nasema Kardinali Pengo Makonda siri nzito. Kardinali Pengo Makonda siri nzito, mjadala waibuka mtandaoni, Dr. Kitima atoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bandari sasa yapata mafanikio makubwa. Bandari sasa yapata mafanikio makubwa, TEHAMA yaipaisha katika shughuli zake. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini Lissu zito wa charuka. Kunani Lissu zito wa charuka? Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mwema kurasa za mbele. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti ya Raia Mwema unasema Askofu Monabani apoteza kanisa. Askofu Monabani apoteza kanisa, kuna nini kwa askofu?
Kurasa wa pili wa gazeti lako la Raia Mwema linakujuza zaidi. Kamera za fungwa magerezani. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Kamera za fungwa magerezani, huku ukurasa wa 14 ni CCM wahadharishwa uchaguzi ujao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema kurasa za mbele. Lakini kwenye kurasa za gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Biteko, ahadi ya Rais Samia umeme wa kutosha yatimizwa, hakuna mgao tena. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini Mchengerwa aomba bajeti ya trilioni 10.125 TAMISEMI aweka wazi vipaumbele vya bajeti kwenda kujenga barabara, shule, madaraja na vituo vya afya. Lakini mikopo ya vijana wanawake sasa kicheko kuanza kutolewa Julai 2024. Hiyo ni TAMISEMI. Lakini uchaguzi serikali za mitaa kutumia bilioni 17.79. Hiyo ni habari ya Mchengerwa. Bajeti ya trilioni 10.125 kutaka unaendelea ukurasa wa 7. Lakini NMB ilivyong'arisha afya mama na mtoto kanda ya Ziwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. NMB ilivyong'arisha afya ya mama na mtoto kanda ya Ziwa. Lakini neema lukuki ziara ya Rais Samia nchini Uturuki leo. Neema lukuki ziara ya Rais Samia nchini Uturuki leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele zilizopewa kipaumbele, gazeti la Wamachinga tuangazie kwenye michezo. Linaanza na habari inayosema Maji Safi awataka wana Simba kuwa watulivu. Huyu ni shabiki Maji Safi ataka wana Simba kuwa watulivu. Simba Yanga mechi ya maamuzi Jumamosi. Simba Yanga mechi ya maamuzi Jumamosi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, tukiachana gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, Simba Yanga mechi ya maamuzi Jumamosi. Hiyo ni gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Demokrasia na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Paulo Makonda bado mtata, Umoja wa Waislamu Arusha wamuonya, wamtaka akaombewe msikitini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Demokrasia. Lakini mapya yaibuka Mererani. Hiyo ni habari kurasa wa 3, mapya yaibuka Mererani. Bavicha hatutambui tume huru ya uchaguzi. Baraza la Chadema hilo Bavicha hatutambui tume huru ya uchaguzi. Lakini TBS yaonya unywaji wa pombe kali usio na kipimo. Au ni TBS waonya vijana wanaotumia pombe kali kisio na kipimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Demokrasia ni Simba Yanga ni mechi ya kisasi. Hiyo ni habari inasema Simba Yanga ni mechi ya kisasi Jumamosi hii. Lakini kimataifa, Liverpool yapambana kumbakisha Salah. Liverpool yapambana kumbakisha Salah. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Demokrasia, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Rais Samia aanza ziara yake nchini Uturuki. Ni mwaliko maalum wa Rais Erdogan. Lakini NMB yajitoa kukomboa afya ya mama mtoto kanda ya Ziwa. Lakini TAMISEMI ya omba trilioni 10.125 matumizi kwa mwaka 2024 2025. Mchengerwa ainisha vipaumbele kiwemo elimu, afya, barabara, mikopo ya 10%. Asema fedha hizo zinapeleka maendeleo mikoa 26 ikijumuisha halmashauri 184. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini ukurasa wa pili, Bashungwa serikali kujenga daraja la kisasa mto Mitomoni Ruvuma. Bashungwa asema serikali kujenga daraja la kisasa mto Mitomoni Ruvuma. Na Kassim Majaliwa awaasa waliokumbwa na mafuriko Rufiji na Kilombero, awataka wawe wavumilivu, serikali ikiendelea kutoa misaada. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele, tuangazie kuna michezo. Gazeti la Mwanahabari inaandika KMC yaipiga Mtibwa Sugar 1-0 kwa Manungu. KMC yaipiga Mtibwa Sugar 1-0 kwao Manungu. Lakini maandalizi ya debi, Simba yajificha Zanzibar kukutana na Yanga Jumamosi kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Taifa Huru na lenye kurasa mbili andika Rais Samia arejesha mikopo 10%. Rais Samia arejesha mikopo 10% ni kwa vikundi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kuanzia Julai 2024. Waziri Mchengerwa asema safari hii inarudi kwa utaratibu wa kutumia benki. Lakini ajali za majini kupatiwa ufumbuzi. Dr. Biteko sasa hakuna mgao wa umeme. Huyo ni Dr. Biteko asema sasa hakuna mgao wa umeme. Aziwashia taa nyekundu kampuni tano za TANESCO. Akifungua rasmi maonyesho ya wiki ya nishati 2024 huko Dodoma, ataka wataalamu kutumia maonyesho kutatua kero. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa za ndani za gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Taifa Huru linaandika Simba yatua Zanzibar, Yanga ajifua kimya kimya. Simba yatua Zanzibar, Yanga ajifua kimya kimya. Hayo ni maandalizi ya Kariakoo Derby. Lakini kimataifa, Wan Bissaka awatoa udenda Inter Milan. Wan Bissaka awatoa udenda Inter Milani. Lakini Man United jicho kwa Ivan Toney. Au ni Man United jicho kwa Ivan Toney. Na tukiachana gazeti ya Taifa Huru, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo na lenye kurasa mbili naandika Samia atimiza ahadi ya umeme. Waziri Biteko asema sasa hakuna mgao tena, aziwashia taa nyekundu kampuni tanzu za TANESCO, ataka wataalamu kutumia maonesho kutatua kero. Lakini TAMISEMI yaomba bajeti ya shilingi trilioni 10.125, mikopo ya makundi maalum kurejeshwa Julai. Hii ni mikopo ya halmashauri ya 10% sasa kurejeshwa Julai. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika hapo safi la kreni kambini Zanzibar, Benchika atoa sababu kukimbia jiji. Lakini ni usiku wa Man City na Arsenal. Hiyo ni UEFA, ni usiku wa Man City na Arsenal, hiyo ni kimataifa. Lakini Palmer aonogesha mbio za ufungaji bora EPL. Lakini Palmer aonogesha mbio za ufungaji bora EPL. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika mkwara mpya kambini Yanga. Mkwara mpya kambini Yanga, kocha wapa dawa Simba. Kocha wapa dawa Simba. Lakini kompyuta ya maliza utata, ubingwa EPL, kompyuta ya maliza utata. Lakini mapambano kufuru zaidi, ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti inasema kuna mapambano kufuru zaidi. Lakini kwenye burudani, Rayvanny awazidi Mondi na Harmonize. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema bandari ya safirisha korosho za bilioni 400. Bandari ya safirisha korosho za bilioni 400. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 8, CCM yakemea dharau kwa watendaji wa serikali. CCM yakemea dharau kwa watendaji wa serikali. Huku ukurasa wa 19, polisi yasitisha usafiri kwa mitumbwi Rufiji. Polisi yasitisha usafiri kwa mitumbwi Rufiji. Lakini TIC yatangaza vivutio uwekezaji AFCON 2027. TAMISEMI yatangaza bajeti ya wananchi. TAMISEMI yatangaza bajeti ya wananchi ni bajeti ya trilioni 10 kujenga zahanati 289, madarasa maabara sekondari 184, mikopo ya 10% yarejeshwa, marasi watwishwa maagizo 7. Lakini wafanyabiashara 2200 kupangwa soko jipya Kariakoo. Nape tuunge mkono juhudi za Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 7, Samia wapa Kilombero mbegu tani 189. Rais Samia wapa Kilombero mbegu tani 1189. Majaliwa akemea upotoshaji wa mafuriko Rufiji. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Simba ya kimbilia Zanzibar, wadau wa riadha wamkingia kifua Geay. Lakini magwiji watabiri mechi ngumu Yanga na Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo, na lenye linaandika Dr. Msuya asisitiza matumizi ya teknolojia katika ukaguzi. BAKWATA yapongeza kuimarishwa muungano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika ligi kuu Zanzibar dimbani tena Aprili 28. KMKM kushiriki klabu bingwa mikononi. KMKM kushiriki klabu bingwa mikono. Singida Fountain Gate ya waweseka na kichapo cha Yanga.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kurasa za mbele linaandika maagizo ya Dr. Samia kwa waathirika wa mafuriko. Maagizo ya Dr. Samia kwa waathirika wa mafuriko, hotuba ya makadirio ya mapato matumizi ya TAMISEMI 2024 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini filamu The Royal Tour yaongeza watalii zaidi. Wenye tabia ya kufitini CCM hawana nafasi. Huyo ni Dr. Nchimbi asema wenye tabia ya ufitini ndani ya CCM hawana nafasi. TAMISEMI kutumia trilioni 10.125 kufanikisha vipaumbele 12. Huku Dr. Biteko aeleza uwekezaji wa umeme. Dr. Kikwete awaasa vijana kuimarisha East Africa Community. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Uhuru linaandika kambi ya Zenji yaipa jeuri Simba. Kambi ya Zenji yaipa jeuri Simba. Kiwango cha Muibua Mgunda. Huyo ni Mgunda. Kiwango cha Muibua. Lakini Man City yamtaka Norway. Hiyo ni habari ya kimataifa. Man City yamtaka Norway. Sesko atajwa Newcastle. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Na tukiangazia gazeti lako la Taifa Tanzania la lenyewe ni habari za TAMISEMI kurasa za mbele, trilioni 10.125 zatengwa kuleta maendeleo TAMISEMI. Kamati ya bunge ya kutana na wadau kilimo ikolojia. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Taifa Tanzania ni Simba yaikimbilia Zanzibar kuweka kambi, waibomoe Yanga Jumamosi. Uwanja wa King George kutumika kwa mazoezi AFCON 2027. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti la Uelekeo na lenyewe asubuhi ya leo ni UWT ya mwahidi mazito Dr. Samia. Umoja wa wanawake wa CCM Tanzania ya mwahidi mazito Dr. Samia. Kinana chagua viongozi kwa uwezo, si kabila au dini. Mikoa mitano kuunganishwa umeme gridi ya taifa. Mufti mkuu awamwagia pongezi Samia na Mwinyi. Huyo ni mufti mkuu nchini Tanzania. Awamwagia pongezi maraisi wa Zanzibar na Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini timu Nchimbi kila la kheri, mmeanza vizuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika uongozi Simba matatani. Uongozi Simba matatani, wazungukwa kila kona na wenye klabu yao. Safu mpya yaandaliwa, Magori Babra ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Majaliwa mgeni rasmi tamasha la Dr. Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.